Agosti 3, 2024 zilipokelewa taarifa katika kituo cha polisi Songea mkoani Ruvuma zikieleza kwamba kuna wafanyabiashara wawili ambao toka Julai 31, 2024 hawaonekani na hata walipotafutwa na ndugu zao kwa mawasiliano waliokuwa wanatumia walikuwa hawapatikani. Wafanyabiashara hao walitajwa na ndugu waliokuja kutoa taarifa kwa majina ya Raymond Hiera, jina maarufu Ray, mwenye miaka 25, mkazi wa eneo la Msamala, manispaa ya Songea, na Riziki Mohamed, miaka 30, mkazi wa eneo la Mji Mwema, manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Kama taratibu zinavyoelekeza, jalada lilifunguliwa na uchunguzi ukaanza. Siku hiyo hiyo, kwa maana ya Agosti 3, 2024, zilipokea taarifa kwamba gari la mmoja wa wafanyabiashara hao limeonekana katika maeneo ya manispaa ya Songea likiwa linanguruma, lakini alikuwa na mtu yoyote ndani yake. Ufuatiliaji zaidi ulibaini kuwa wafanyabiashara hao mara ya mwisho walionekana na mfanyabiashara mwenzao aliyejulikana kwa jina la Amini Filifoni Sanga mwenye miaka 26 ambaye naye alitafutwa lakini hakupatikana kwa wakati huo. Askari polisi wataalamu wa kuchunguza matukio makubwa waliweza kupata taarifa kuwa wafanyabiashara hao walielekea kwa mganga wa kienyeji anayeitwa Mtila Ausi Abdalla maarufu kama Sheikh Mtila huko wilayani Tunduru. Askari hao walifika nyumbani kwa mganga huyo lakini hawakumkuta na walijulishwa kwamba waliondoka akiwa au waliondoka na baba yake mdogo aitwaye Omari Abdalla toka Agosti 3, 2024. Katika ufuatiliaji ilibainika kwamba walipoondoka walielekea kwa mganga mmoja huko maeneo ya Mbinga. Askari walifika Mbinga lakini hawakufanikiwa kuwakuta. Taarifa walizoendelea kuzipata askari hao zilifanikisha kumkamata Mtila Ausi, jina maarufu Sheikh Mtila, na Omar Abdalla wakiwa jijini Dodoma ndani ya chumba ambacho walikuwa wamepanga eneo la Makole. Baada ya mahojiano, walikiri kweli kwamba wafanyabiashara hao wawili walifika nyumbani kwao wakiambatana na mfanyabiashara mwenzao aitwa Amini Sanga kwa lengo la kupata dawa za kuwawezesha au kuwasaidia kufanikiwa zaidi katika biashara zao. Kilichofanyika, waliwanywesha maji hao wafanyabiashara wawili ambayo waliwafanya walegee na kupelekea kupoteza maisha. Baada ya kufariki, waliwachukua na kwenda kuwazika katika pori la Mdingilu katika kijiji cha Mtangashari wilayani Tunduru, kisha kuchukua fedha walizokuwa nazo wafanyabiashara hao wawili shilingi milioni 20 na kugawana. Septemba 3, 2024, Mtila Ausi na Omar Abdalla waliwaongoza askari polisi hadi walipowazika wafanyabiashara hao wawili. Ufukuaji ulifanyika na miili ya wafanyabiashara hao ilikutwa ndani ya shimo ambalo walikuwa wamewazika. Uchunguzi unaendelea kukamilishwa ukiwepo wa kisayansi ili taratibu nyingine zifuate. Jeshi la polisi linaendelea kuwashikilia Mtila Ausi, jina maarufu Sheikh Mtila, ambaye ni mganga wa kienyeji, Omar Abdalla na Amini Sanga. Huyu ndiye mfanyabiashara ambaye alionekana na hawa wafanyabiashara wawili mara ya mwisho. Jeshi la polisi linapenda kuendelea kutoa shukurani kwa wananchi wanaoendelea kutoa taarifa za kweli na sahihi zinazofanikisha ukamataji wa wahalifu wanaofanya vitendo kama hivi au vinavyofanana Na hivi ndani ya jamii.